Unajua mpaka leo watu kwa sababu hatuelewi, unashangaa mtu anasema Mungu tusaidie majina yetu yaandikwe kwenye kitabu cha uzima, na unadhani Mungu ameandika kwa vile umeomba, eh? Yaani kwa kuwa wewe umeomba alafu Mungu anamwambia sijui ni malaika sijui ni nani, unaamini kabisa huwa anachukua kalamu anaandika. Kwa sababu tumeomba tuandike majina yetu. Wewe niwaambie ndugu zangu, Mungu haandiki majina yetu kwenye kitabu cha uzima kwa sababu tumeomba. Badili hiyo sala, maana hiyo sio kazi yako na huwezi kumwambia Mungu, huyo atakuwa ni mwanadamu. Biblia inasema katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 16, anaandikaje? Anasema Mungu mwenyewe anapoona watu wanalingana mapenzi yake, waliposemezana, Malaki 3 mstari wa 16, majina yao yakaandikwa. Hebu sikiliza ili upate ushahidi wa wazi kabisa. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 32, wakati Musa akiwa juu ya mlima akizungumza na Mungu ndani ya siku 40 usiku na mchana, huku chini ya Horebu huku watu wakatengeneza ndama, wakasema Musa amekawia, wakaanza kuabudu sanamu. Sasa aliporudi Musa, kitu cha kwanza, maana amevunja agano, akazivunja zile mbao mbili za mawe. Ndio maana alikuja kuambiwa baadaye achonge mawe mbao mbili, aende tena mlimani ili Mungu aandike tena. Lakini jambo la pili, akatoa wito walioko upande wa Bwana waje upande huu. Kuna walioendelea kuwa ubishi katika hali kama ile. Wana wa Lawi wakaitikia wito ule wakaja. Ndio maana habari ya kutoa wito na kujitoa, hatuji kwa Musa, hatuendi kwa Pastor Semba, tunatoa wito lakini neno la Bwana. Mungu anatumia njia rahisi kabisa kuambia watu walio upande wa Bwana, mkumbukeni Mungu, jitoweni kwake. Mimi sina mbingu nayehubiri hapa, na mimi nami najitoa kwake huyo huyo, maana yeye ndiye anaye mbingu. Na bahati mbaya wengine kwa kutokuelewa tumejitoa kwa wanadamu, hata wanatuambia usiende huko kasikiliza, acha kufuata neno hilo. Mimi ndio nimekwambia. Ngoja nikwambie mpendwa, huyo anayekukataza usisikie ukweli hana mbingu huyo. Sikia wito wa Yesu pekee na kuikubali kweli. Siku inakuja wale waliokubali kweli majina yao yaliingia kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Sasa Musa akamwambia Mungu, kama hutawasamehe wana wa Israeli, unifute jina langu kwenye kitabu ulichokiandika. Hiyo ni Kutoka 32 mstari wa 32. Anamwambia Mungu, unifute jina langu kwenye kitabu chako ulichokiandika. Ili ujue ya kwamba Mungu haandiki kwa sababu tumemwomba atuandike, wala hafuti kwa sababu tumeomba afute. Mungu akamwambia Musa, mimi sifuti watu ambao hawajanitenda dhambi. Kila anayetenda dhambi hao ndio nao wafuta. Na hiyo ni Kutoka 32 mstari wa 32 hadi 34. Kama Mungu alikataa kumfuta Musa kwa kitabu cha uzima licha ya yeye kumwomba, sisi ni nani leo wa kumwambia Mungu tuandike majina yetu kwenye kitabu cha uzima? Unapoteza muda. Saa inakuja ambayo Mungu atafungua vitabu, vitawekwa hapo ili watu wapewe haki yao.